Ugali.
Malaika cute. Mambo.
Mambo poa.
Ngoja ngoja mbona au washaanza kurekodi.
Mbona umezoea? Hujaanza huku. Eti. Okay,
Malaika kumbe ana jina zuri bwana, Mariam.
leo bana leo tuko na Mariam, sio Malaika, kwa sababu amekuja kufanya jambo kubwa kabisa kwa jamii yetu, kwa watoto wenye uhitaji maalum. Na leo Malaika amefika hapa akiwa na ndugu yake Mwijaku. Kwanza Malaika, hongera sana. Hili ni jambo kubwa sana.
Asante. Asante sana.
Okay, tuambie kitu gani ambacho kimekusukuma zaidi kuja kufanya hili ambalo pia leo umelifanya?
Kama nilivyozungumza ndani, mimi huwa nafanya mara kwa mara. Sema siweki public.
Okay.
Ila nilivyomshirikisha kakaangu Mwijaku akasema hapana, ili ni jambo zuri. Utawa inspire na watu wengine. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nifuatishe ushauri yeah,
Wa Mwijaku.
Okay.
Ila wewe ilikuwa sio wazo lako.
wa Mwijaku. Huwaga mara nyingi nafanya, marafiki zangu wa Snapchat huwa wanaona.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ila baada ya kuwa na urafiki na Mwijaku na mabadiliko unayoona kwako.
Kwa nini?
Si unaona kama ile kakushauri hivi?
Yeah, ni mshauri mzuri.
Okay.
Yeah.
Wewe na Mwijaku nini ambacho kimekutanisha? Kwa sababu tumeona ghafla tu wewe na Mwijaku umekuwa mabest acha.
Nafanya naye kazi.
Kazi gani?
Zilikuwepo kazi gani? Mwijaku mtangazaji au una duka anatangaza?
Yeah, ananitangazia
Anatangazia nini?
Mbona Malaika huku umebadilika sana kuongea?
duka.
Kwa katika product ambazo Mwijaku anazitangaza kuna moja pale ya kwako.
Ananitangazia duka langu.
Lipi hilo tuambie basi Malaika.
Duka langu Kinondoni studio.
Na okay.
Yes.
Wow.
Huwa anaposti matangazo ya duka langu.
Sawa. Okay, sawa. Malaika, tunafahamu vituo vya namna hii vya kusaidia watoto viko kila mahali na tunafahamu pia wewe unaishi Kigamboni. Kwa nini umekuja Sinza na isiwe labda Kigamboni?
Huwa anafanya vituo tofauti tofauti. Hiki kituo ni mara ya pili kama sikosei. Kuna kituo kingine Magomeni, kuna kingine Kigogo na kingine Mkwajuni. Huwa anatembelea mara kwa mara.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, speaking about juzi kati kwenye mitandao tulikuona ulisafiri kwenda Uganda na ulipokelewa kwa vizuri, ulipokelewa na watu na maua pale tumeona.
Vizuri.
Kikubwa kabisa kilichokupeleka kule, maana comments zilikuwa ni nyingi baada ya kupostiwa clip zako, Malaika amesafiri kwenda Uganda, anasafiri kama nani, msanii nani, maana haijulikani. Kitu gani kilikupeleka Uganda?
Kama nilivyosema interview yangu iliyopita Crown kwamba mimi nipo kwenye mambo ya entertainment. Tunaandaa event tofauti tofauti. Alafu pia nipo kwenye masuala ya appearance na masuala ya kuhost club tofauti tofauti, special appearance.
Yani special appearance eh? Ah,
Kwa hiyo mara nyingi nakuwa na contact za hizo club na hizo event. Wakiwa wamenibook nasafiri, ndio maana mara nyingi sana nasafiri.
okay.
Okay.
Yeah.
Wanachotaka wao kwenye special appearance ni nini? Kwa sababu unajua mtu mwingine labda star, Diamond, unajua msanii. Sasa kwa Malaika mtu anajiuliza, okay, kwa nini Malaika special appearance?
What the special ambacho pia uko nacho mpaka wanakuinvite hivyo as a special thing?
Kwenye special.
Unaambiwa iko booked sana.
Appearance ni hata wewe unaweza kuwa appearance, inategemea na
Sasa mimi sio maarufu.
unaweza kuwa appearance.
Labda watu wanaweza kujiuliza labda muonekano wako ndio unafanya uwe special appearance.
Yeah, iko pia ni kimoja wapo, ni muonekano na contact, unajua connection
Okay.
Yeah.
naweza kusema.
Okay. So ukifika kwenye hizo sehemu ambao unaitwa kama special appearance,
Yeah. Kwa sababu kwanza unatakiwa ujue kwamba mimi nipo kati ya watu ambao wanaandaa concept, ma concept ya nje, event kubwa.
ma concept ya.
Umenielewa?
Okay.
Yes. Kwa hiyo
Angalia kamera.
Kidogo kidogo.
event, hosting, appearance, hivyo ni vitu ambavyo unapata connection, unaelewa?
Okay.
Yes.
How much does it cost kumpata Malaika kwenye special appearance? Minimum amount.
Hiyo mimi siwezi kulizungumzia na watazungumzia management yangu, pia nina management.
Okay.
Okay.
Sawa, Malaika, hizi appearance nyingi mara nyingi tunakuona unafanya nje ya nchi.
Mara nyingi ndio nimeanza kufanya ndani ya nchi sasa hivi.
Yes. Okay.
Yani
Kitu gani ambacho pia kwa wabongo walikuwa wanakuchukulia poa imefikia pahala sasa hivi tumeona una appearance Tabata hivi karibuni, na kwa sababu nyingi sana umezifanya nje ya nchi. By the way tunafahamu ulienda Uganda, lakini pia story ambayo okay, Nigeria, Ghana.
nafanya Nigeria, nafanya Ghana, South Africa, wapi?
Yes. Okay.
Ivory Coast.
Okay, sawa. Kitu gani ambacho unahisi wabongo walikuwa wanakuchukulia poa na je, wameweza kulipa mpunga ambao pia unalipwa nje ya nchi, imefikia pahala bana sasa mimi nifanye nyumbani?
No, nyumbani kidogo cost yake inakuwa ipo chini kwa sababu nyumbani ni agreement tu, makubaliano. Lakini nje lazima agharamie tickets, business class, lazima agharamie sehemu ya kufikia, lazima agharamie mahitaji yangu na pesa yangu lazima nilipe. Kidogo inakuwa ina cost. Ila kwa ndani ya nchi ni makubaliano yangu na management yangu basi.
Okay, Malaika.
Tumejaribu kuona watu wengi ambao walikuwa kwenye ndoa, sijui utanijibuje hili. Wakitoka kwenye ndoa huwaga ni kama wanafunguka. Yaani kama mabawa yanatanuka. Tumeshuhudia karibia wengi. Biashara zinatanuka, wanaanza kusafiri sana, wanapata endorsement. Wakati wako kwenye ndoa tulikuwa tunaona vitu vyao vifanyike. Unaweza ukatuambia ukaambia Watanzania moja ya sababu ambayo ilikuwa inakufanya usiwe hivi sana kuwepo kwenye special appearance kwa ndoa?
Mimi no appearance nilikuwa nafanya siku nyingi, sema nilikuwa siweki Instagram, zilikuwa zinaishia Snapchat.
Okay.
Yeah, lakini nimeanza kuweka Instagram kutokana na makampuni niliyoingia nayo kwenye biashara hii ya kuandaa event concert kubwa hii.
Event. Okay.
Okay.
Inabidi ni post, inabidi ni nako kama influencer.
Okay. Okay. Wakati uko kwenye ndoa kuna namna ilikuwa nakubana ndoa?
Kwa hiyo hapana, ilikuwa ni bani.
Pengine watu wakawa na maneno mengine tofauti Malaika kwamba Malaika alikuwa kwenye ndoa lakini hakuwa na behave ana behave vizuri kwa image ya nje, lakini kumbe inawezekana alikuwa mume wako alikukuta katika maisha hayo hayo ambayo unaishi na
Yeah. Vizuri.
Yes, yes.
akapenda hayo hayo. Pengine tu waambie Watanzania na Swahili speakers kwamba jamani,
Nilikutwa hivi hivi na
Yani ndoa au mahusiano ni makubaliano kati ya watu wawili.
yes, sure.
Kabla hamjafikia nanili hatua ya kuoana, maana ndoa ni kitu kikubwa unajua.
Exactly.
Kabla mjafikia hatua ya kuoana, lazima mtakuwa mmeshakaa chini, mmejuana tabia, mmejuana kila kitu. Na mpaka mwenzako anasema sasa mimi we nataka nikuoe au mimi nataka unioe, mnakuwa mmeshakubaliana kila kitu. Sijui umenielewa, sio kukurupuka. Kwa hiyo hata aliyekuwa amenioa mimi, anajua harakati zangu, anajua mimi nafanya nini. Hizi appearance nazifanya sio mwaka huu, toka 2000 na ngapi, 12.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa Malaika, mimi nitamani pia siku moja nikutana na wewe nikuulize hili swali. Unaichukuliaje kauli ya Juma Lokole ambayo aliwahi kusema kwamba hakujui na hana uhakika kama uliwahi kuolewa na Ricardo Momo?
Weka mic hapo.
Sijui, na imani pia utakuwa ulikutana nayo kipindi cha nyuma, si ndio?
Ameiona.
Hii kauli mimi hata kuna watu siwajui, yeye mwenyewe pia simjui.
Au mjui Juma Lokole?
Yes. Mimi pia siwezi kujua kila mtu. Unajua dunia hii ina watu wengi, hatuwezi kujuana, umenielewa?
Wengi sana.
Hatuwezi tukaanza kujuana kila mtu akawa anamjua mtu, hapana. Mimi mwenyewe pia simjui. Hatujui.
Dunia na watu zaidi ya bilioni 7.
Ina watu wengi sana. Kwa hiyo mtu akisema hanijui mimi siwezi kushangaa, kwa sababu ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata mimi pia kuna watu wengine siwajui except ukijumlisha hata Epi.
Lakini aliwahi kupost kwenye Instagram yule.
Sidhani.
Aliwahi kupost kipindi cha nyuma.
Shabiki tu.
No, sidhani.
kwa shabiki
Ni shabiki tu.
Sidhani.
Au utakuwa shabiki tu Malaika?
Mimi nasema sidhani kwa sababu mimi mwenyewe simjui huyo mtu mnayemuongelea.
Au unamchukulia Juma Lokole kama shabiki yako?
sio shemeji wa zamani.
Actually alikuwa shemeji yake.
Jamani, mimi nimemaliza.
Okay.
Okay, Malaika, ngoja. Issue ya Shatta Wale. Ngoja kidogo hapo. Mimi nimeona kuna peji zimeandika kuwa na mahusiano na yule msanii kutoka Ghana, Shatta Wale. So
Hapana, mimi na support muziki mzuri. Na support muziki ya wasanii wote. Na support kila mtu. Shatta Wale ni rafiki yangu, hatuna mahusiano yoyote. Girlfriend wake pia ni rafiki yangu.
Shatta Wale ulikutana wapi?
Shatta nimekutana naye Ghana.
Wakati kwenye special appearance.
Yes.
Mtu elezee ilikuwaje?
Hapo Shatta Wale kitu sichokijua ni najua naye kama huu ni mwaka labda wa 5.
Okay.
Yes. Ni rafiki yangu wa siku nyingi. So juzi wala jana. Labda kwa vile tu yeye aliposti na mimi nikawa nimeposti Snapchat, lakini hatuna mahusiano yoyote yale.
Ngoja kidogo mpishe.
Okay, Malaika, ulifanya divorce party. Kitu ambacho ulizungumza siku hiyo kwamba unaenda kumtambulisha mpenzi wako. At the end of the day vitu vilionekana kama havipo tena. Hii ilikuwa na maana gani kufanya hivyo?
Shemeji yuko wapi?
Shemeji yupo.
Kwa nini hujamweka kwenye public?
Au script ya Mwijaku.
Nitamweka muda muda muda, kila kitu kina hapana, simuogopi mtu yoyote, ni muda tu.
Lini? Au unaogopa wabongo watamuiba?
Nasubiri muda ukifika nitamweka,
Lakini Ricky,
Lakini pia
nitamtambua.
Harmonize ni bless leo.
tumeona Harmonize ameposti na anaonyesha kama vile ni
Mna ukaribu.
Ile ni nyimbo, hapana, hatuna ukaribu. Ile nyimbo ya Harmonize ya niliyoiposti, niliposti kama wiki iliyopita sijui. Ni nyimbo ambayo
You better go au ni nyimbo gani?
hivyo
You better go.
naipenda sana, hata nikiwa kwenye gari yangu huwa nasikiliza hiyo nyimbo.
You better go.
Yeah. Kwa hiyo ame show love, ameona nimeposti, ameposti hivyo ka show love.
Rafiki yako Harmonize? Rafiki yako?
Hapana.
Mbona mme collaborate kwenye page imekwaje?
Mimi na support muziki mzuri. Yeah.
Ikawaje uka collaborate?
Natakiwa
Mna contact yote, mnawasiliana,
Collaborate ikawaje? Collaborate kwenye Instagram.
ni kusupport, na support.
Alikucheki lakini before.
Hapana, hajanicheki.
hamjawahi
Why ume accept ku collaborate?
Nime accept kwa sababu na support.
Na support mziki mzuri.
Lakini unaonekana kwamba ni mtu ambaye una vigezo vile ambavyo tumekuwa tukiviona nje ambavyo Harmonize anavitaka.
Kwa Harmonize anapenda yeye.
Na ndio maana tukasema
Inawezekana
Yaani mimi au yeye ana vigezo?
yani wewe una
wewe.
Mimi na vigezo au yeye?
vigezo vya nje ambavyo watu wengi tunaviona vya wanawake wengi wa Harmonize
Okay, iko hivi, Harmonize anapenda wanawake wenye shape kubwa kama
mionekano.
Aha.
wewe. Big nyash Kiswahili kwa sababu ni inaruhusiwa Kiswahili hiyo. Na watu waka link kwa sababu Harmonize anapenda hivyo.
Hapana, silinki kwa sababu mimi unajua sio kwamba msanii najuana naye ni Harmonize. Najuana na wasanii wengi.
Okay.
Umenielewa? Na support kila mtu. Sijui umenielewa. So kuposti nyimbo ile na kushare nani posti sio kitu kibaya, sio ni kama kuna ubaya.
No, watu wanauliza kwa sababu mara ya nyuma ulisha kusema Harmonize ni takataka, right?
Ah, sijasema mimi, please please please.
Okay, Malaika, swali langu la mwisho Malaika, swali langu la mwisho please, please for me.
Namisha. Hujasema wewe?
Swali langu la mwisho.
Please sijasema.
Kwenye Instagram page yako mara nyingi huwa tunakuona unapiga picha like uko swimming, umevaa nguo ya ndani na vitu kama hivyo. Na mimi mara nyingi huwa napitia pitia comments. Nimesoma kwenye page yako ya Instagram, watu wamekuwa wakiattack sana kuhusiana na picha zako ambazo pia mara nyingi huwa unaziposti au labda unaweza kuonekana umepost clip ukionekana umevaa nguo ya ndani. Watu wanasema huyu si mama, ana watoto, watoto wake wanakuwa. Labda pengine hii unawajibu nini mashabiki ambao
Wewe watoto wangu umewaona, si ndio?
nimeona watoto?
Umewaona mtoto wangu anasoma juzuu mwanzo mwisho, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu na uleaji wa watoto wake. Yeah.
Okay.
Hata yule anayeongea pale kwenye mtandao, pengine watoto wake wanacheza viduku vinini. Mimi mwanangu ni vitu viwili tofauti. Mtu akiongea siwezi kujali kwa sababu wewe unajua mimi toka nimeanza kuongelewa. Ulishawahi kuona nimemjibu mtu? Ulishawahi kuniona hata nimejibu comment na nyamazaga kimya, comment zinafika nakuwa natakiwa lakini siongei, right? Kwa hiyo mimi siwezi kumzuia mtu kuongea.
Ana Instagram lakini mtoto wako
Hapana. Mtoto wangu anasoma boarding house.
hatumii mitandao, right? Kwa hiyo inawezekana hivi no post ya vioni.
Hatumii mitandao. Hapo haoni chochote, anasoma boarding school.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi asante sana Malaika.
Asante sana Mariam.
Tunashukuru.